Unadhani misimu 13 iliyopita ilikuwa ni misimu ya namna gani?
Bila shaka ilikuwa ni misimu ya mafanikio. Katika hiyo 13, mmoja ulikuwa ni wa All Star ambayo ilikuwa ni ya kwanza katika misimu 12 ambayo tulishawahi kufanya Bongo Star Search. Kwa hiyo mafanikio ni mengi ya polepole, lakini ni mti ambao umepandwa. Mti wetu sio kama maua. Mti wetu ni kama mnazi ambao unachukua muda, lakini unapoanza kula nazi au madafu utaendelea kula milele na milele.
Licha kuwa na kelele nyingi sana, tunaona wasanii ambao wapo kwenye Bongo Star Search wakiwepo ndani, kuna picha tunaitengeneza kwamba tunadhani ni wasanii wakubwa wakitoka pale, lakini wanapotoka hawafiki pale ambapo Watanzania wengi wanafikiria ama wanapodhania kwamba wanaweza wakafika. Unadhani tatizo ni nini?
Hakuna tatizo, kila mtu na wakati wake. Ndio maana hata vidole kwenye mikono yako havifanani.
Lakini watu wengi wanadhani kwamba ukiwepo ndani, ukitoka Bongo Star Search unatakiwa ku move on uwe mkubwa zaidi, lakini wasanii wengi wanatoka Bongo Star Search hawawi wakubwa kama vile ambavyo sisi tunadhani. Wanakuwa mawapi? Issue ni management ama ngoma zao hazi ngoma nzuri na kuvutia kwetu sisi mashabiki?
Naomba nikuulize swali. Wasanii wangapi wa Bongo Star Search wakubwa ambao wewe unawafahamu?
Mfahamu Hamisi wa Bongo Star Search, namfahamu Kala Jeremiah, lakini pia namfahamu hao ndo watu ambao mimi nawafahamu. Nafikiri wako wengi, lakini kwa haraka haraka naona hao ndo wapo kwenye akili yangu.
Mimi nadhani inabidi ufanye homework yako, kwa sababu katika wasanii wakubwa ambao wapo katika nchi hii pengine kuna wasanii 8 au 7 ambao walishawahi kupita kwenye Bongo Star Search. Kwa hiyo ni research ambayo mimi nakuachia wewe ndio ukafanye kwa leo. Na ukisha, kwa sababu namba yangu unayo, utaniambia tu bwana nimegundua na fulani na fulani na fulani na fulani. Again, narudi kule kule. Huu ni mti ambao sio ua, huu ni mnazi. Sawa, ambao unachukua miaka tele kukua, kupevuka, kuanza kutoa nazi au madafu, na lakini napoanza kutoa inakuwa hivyo kwa miaka tele, tuseme milele na milele. Kuna Sarafina. Picha unaziona hapa. Nadhani hizi zinaweza zikakusaidia kuonyesha kwamba hao ni watu ambao wamepita kwenye Bongo Star Search. Kwa hiyo maneno ya watu yataendelea kuwepo, ni kama kwenye kanga. Utakapotengeneza kanga ambayo haina maneno, sidhani kama hiyo itakuwa ni kanga.
Wewe ni jaji ambaye washiriki wengi wanakuogopa. Huo umenyooka, kama nyeupe itakuwa ni nyeupe, kama nyekundu itakuwa ni nyekundu. Ingawa unawapa challenge kubwa sana washiriki. Yale maneno wanaosema Salama bwana kavu sana, ukikutana naye bwana hata ukikosea kidogo atakuchana tu. Huo unasikia na una comment gani?
Kama wanasema mi kavu waje na maji ili tuwe tepe tepe, right? Mi nafanya kazi yangu. So kama kuna mtu hapendi, hiyo ni shida yake. Lakini mi siko kwa ajili ya kumvunja mtu moyo, niko pale kwa ajili ya kumwambia mtu ukweli uliopo. Nadhani hata watu ambao wamepitia Bongo Star Search wanajua. Na wale ndo watu wangu, wale ndo watu ambao mimi natakiwa niongee nao. Mwingine ambaye yuko nyumbani kakaa kwenye sofa, hana kipaji hata cha kuimba, labda na kipaji tu cha kucomment, mimi namshauri aendelee kufanya hiyo kazi ambayo anaifanya. Lakini kama ni mtu ambaye anataka kuimba na ana kipaji, basi aje. Kama kuna constructive criticism ambayo anatakiwa kupewa, sisi sio mimi tu, timu yote ya Bongo Star Search itampa ili awe better.
Moja video ambayo nilibahatika kuiona, kuna mshiriki alikuwa anaimba lakini amejichora tattoo mwanamke. Ukamwambia hizo tattoo ni za ukweli? Akasema ndio. Ukamwambia kwa nini umechora tattoo, utakuja kuzijutia. Ulikuwa unamaanisha kitu gani kwa wasanii ambao wanaokuja ambao wana michoro kama ile?
Hata sikumbuki kitu gani unaongelea, kwa hiyo sita comment kwenye hilo.
Lakini nyinyi Bongo Star Search ni walezi wa wasanii, licha kuwa mnawachuja na kuwafanyia kazi yao. Mwaka huu mmekuja na kampuni inaenda kuwasimamia wasanii management. Kipi mlikiona mkasema msimu huu wa 14 tuje na management?
Hilo sio swali langu, ni swali la Rita na Benchmark. Mimi ni judge tu. Yeah.
Neno lako kwa mafans, lakini pia neno lako kwa washiriki ambao wanataka kuja. Tumeona list imetoka Kigoma, Dar es Salaam, tumeona Mwanza, lakini msimu mmesema mnaanzia Kigoma. Ulikuwa na hamu ya kwenda Kigoma kwa ajili ya Bongo Star Search?
Msimu huu hatuanzii Kigoma, msimu huu tunaanzia Arusha. Ila Kigoma ni moja kati ya sehemu ambazo tutaenda kabla ya Dar es Salaam. Swali lako lilikuwa ni nini?
Ulikuwa una hamu ya kwenda na Bongo Star Search Kigoma?
Kigoma ni moja kati ya sehemu ambayo inatoa wasanii wengi wazuri. Hata ukiangalia kwenye kiwanda cha Bongo Flava, wakali au ambao hata sio wakali au ambao wanachipukia wengi wanatoka Kigoma. Kwa hiyo ni sehemu ambayo bila shaka ilikuwa inastahili kupata watu ambao wanaenda kuangalia na kusaka vipaji vipya. So nadhani ni idea nzuri, nadhani maamuzi mazuri, sio idea kwa sababu tayari itakuwa implemented. So nadhani ni kitu kizuri ambacho kimeamuliwa mwaka huu kwa sababu moja kati ya sehemu ambazo zina vipaji vikubwa kimoja ni Kigoma ni mojawapo.
Ukiacha wenye kipaji, vitu gani vingine vinakufurahisha pindi unapokuwa jaji wakati wasanii wengine wanaokuja kuimba?
Kumwona mtu anapokuwa yuko raw, yani anapokuja siku ya kwanza mpaka anaposhinda, hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifurahisha. Au kuona ile hata kama hatakuwa mshindi lakini ataingia kwenye top 10, vile unavyomuona ni toka siku ya kwanza anavyopita kwenye hatua zote mpaka mwisho inapotokea kitu cha mwisho. Hivyo ndio vitu ambavyo vinanifurahisha kwa sababu watu wanakuwa, watu wanabadilika, watu wanaenda na wakati. Wengi ambao wamepita ni watu ambao tuliwaona siku ya kwanza lakini leo